Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21 mpaka 22. Biblia inasema, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 7, Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyomtokea. Weka madhabahu katika akili yako. Biblia inasema Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza, kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu. Sema madhabahu. Sema madhabahu. Palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza, na Abraham akalitia jina la Bwana hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika kitabu cha Waebrania 11. Nataka nisome mistari yote kabla sijaanza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Andika mistari hiyo itakusaidia. Nitasoma mstari wa 3. Inasema hivi: kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ukisoma katika Biblia, Nuhu alipata neema machoni pa nani? Alipata neema machoni pa nani? Baada ya dunia kuingiwa na dhambi kubwa. Na dhambi yenyewe ilikuwa ni hivi: kuna malaika walioasi. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6, walishuka wakaoa binadamu. Kuna mtu ananielewa? Lakini wakaoa binadamu kwa sababu malaika wamepewa uwezo wa kuwa na mwili ambao unaweza ukaonekana both side na bado wakafanya kazi. Wanaitwa ni celestial. Ni mwili ambao ni mwepesi, lakini unaweza ukaonekana mbinguni na ukaonekana duniani. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mtu ananielewa? Lakini waliwekewa sheria kwamba nyinyi hamtakiwi kuoa. Si kana kwamba hawana uwezo wa kuoa, wana uwezo wa kuoa na kulala na wanawake na wakazalisha, lakini hawakuumbwa kufanya hivyo, waliumbwa kutumika mbele za Mungu. Kuna mtu ananielewa? Lakini ikafika mahala wakatamani, wakashawishiwa na shetani. Maana shetani akitaka kufanya jambo lazima ashawishi viumbe ili kusudi apate mawakala. Akawawekea tamaa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo inasema ikawa wanadamu walipozidi katika nchi na watoto wa kike wakazaliwa kwao, wana wa Mungu waliwatamani, wakashuka wakajitwalia wake. Ndo kisa cha dhambi kubwa ilipoingia duniani na Mungu kutaka kuangamiza dunia kwa maji. Si kana kwamba alitaka kuangamiza wanadamu. Mungu alikuwa anataka kutoa kizazi cha malaika na wanadamu, kwa sababu haikuwa katika plani ya Mungu. Mungu hakuplani mwanadamu na malaika wazae watoto. Hawakuwa na sehemu wala hawakupangiwa kitu cha kufanya katika ulimwengu huu wala mbinguni. Kuna mtu ananielewa? Lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kizazi hicho ndo walizaliwa manefili, yalizaliwa majitu, na ndipo watu walipoanza kufundishwa uchawi. Mwanadamu kama mwanadamu hajaumbwa kuloga, hajaumbwa kuua. Ukiona anafanya kitu cha chuki, ndani yake kuna pepo. Hata Kama umeokoka, ukimchukia ndugu yako, Biblia inasema wewe ni muuaji. Maana yake kuna pepo ndani yako. No matter how unaimba wala hauimbi, kama unawaza mambo mabaya kwa mwenzako, no matter, ndani yako uko influenced na pepo. Kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, hawezi kuwa na mawazo hasi. Nazungumza na mtu? Ndio maana Mungu akatafuta mtu wa kuacha kizazi. Akatafuta mtu, akakutana kwamba Nuhu peke yake alikuwa na mke wa kibinadamu na watoto wake aliwazaa kibinadamu. Wale wengine wote walikuwa ni kizazi kati ya malaika na nani? Na mwanadamu. Ni watu ambao Mungu alikuwa hana sehemu ya kuwaweka. Na ndio maana Mungu akasema, Nuhu umepata neema, si kana kwamba ni mtakatifu, lakini umekaa katika ile origin ambayo mimi nimeumba, ninaweza nikaimodify kwa jinsi ninavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu ambao wako sincere, watu ambao wako honest, hata kama wamekosea wakiwa kanisani, Mungu atawapa neema, Mungu atawatengeneza, Mungu atawabariki. Oh, hallelujah. Hakupata neema kwa sababu alikuwa ni mtenda mema, alipata neema kwa sababu alikuwa katika mpango wa Mungu wa uumbaji, na watoto wake walikuwa kati ya watoto wa mwanadamu na mwanadamu. Ndio maana Mungu akasema nyinyi mmepata neema. Na ndio maana Biblia inasema tumeokolewa kwa neema, sio kama tuna matendo mema, lakini tuko kwenye plani ya Mungu. Oh, hallelujah. Mungu akamtokea akamwambia Nuhu, ninaenda kuangamiza dunia kwa gharika. Mungu akaamua kuleta mvua ili kusudi kuangamiza kizazi cha malaika na mwanadamu. Akamwambia Nuhu, tengeneza safina, wewe umepata neema, utaingia ndani ya safina wewe na watoto wako na mke wako, lakini uchukue wanyama walio safi 7 na wanyama walio wachafu wawili ili kusudi kutunza kizazi. Kuna wanyama wachafu, lakini kwa sababu wako kwenye plani ya Mungu bado wanaokoka. Na ndio maana ukija kanisani usimjaji mtu. Don't judge a person in the church, kwa sababu huyo unayemuona ana faida kwako. Kuna jambo atafanya ambalo mtu mwingine hawezi kufanya katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Lakini akasema chukua hao wapeleke kwenye safina. Nataka kuzungumza, kuna mtu ambaye maybe umekata tamaa, unaona kama ni kwamba Mungu hatendi. Ukitoka hapa utakuwa umepokea muujiza wako katika jina la Yesu. Nisikilize vizuri, jambo lolote linapotaka kuzaliwa jema au baya lazima lipite kwa tumbo. Sijui kama mtu ananielewa. Tumbo sio lazima liwe la mwanamke. Kila mtu ako na tumbo lake. Hata utajiri kabla haujaja kwako kuna tumbo la kuincubate kile ambacho unataka kizaliwe. Sijui kama mtu ananielewa. Mungu akamwambia tengeneza safina au tengeneza tumbo litakalokutunza katika hii problem. Tengeneza tumbo, safina, ipake kwa lami, maana itaelea tu kwenye maji, maana Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa nataka nirudi katika pointi ya msingi. Hapa huyu amepata neema, amepata kibali cha Mungu, lakini tumbo analoenda kukaa halikuwa comfortable kama unaweza kudhani. Halikuwa na starehe. Kuna mtu ananielewa? Lakini halikuwa na starehe. Umechanganywa na wanyama na wewe uko ndani, kuna harufu ya kinyesi ndani ya safina. It was just a space. Just a space. Huwezi kwenda kuzurura huko mtaani, uko kwenye safina na uko kwenye maji na inaelea, umekaa ndani. Nyoka wamo, kuna punda, kuna nguruwe, kuna kila aina ya wanyama, kuna nyani, kuna tumbili. Shibe, lakini tumbili wamo, yani kuna ng'ombe, kuna punda, kuna ni, it's a chaos. Wako pale na wanapiga kelele. Na Mungu amekwambia umepata neema. Umepata nini? Sijui kama mtu ananielewa. Unajua watu neema hawaielewi. Wakisema umepata neema wanataka wa relax. Ukipata Neema lazima upite kwa tumbo. Utakaa kwenye harufu, utakaa na sauti ambazo you are not comfortable with, utakaa na vitu ambavyo hujavizoea. Oh, hallelujah! Na Mungu anasema umepata neema, uko ndani ya safina, kuna harufu, kuna hali ambayo si sawa. Na ndio maana ukija mtu anakuja ameokoka, anasema kanisa hili lina watu wenye dhambi. Nisikilize, tuko ndani ya tumbo, kuna tumbili, kuna nyani, kuna watu wote wana harufu ndani, lakini bado wana faida, maana Mungu amewataka wawe ndani, na amesema Nuhu waingize ndani. Wewe unaona hawafai, Mungu amesema weka ndani. Umekuja na utakatifu, unasema huko tulikotoka. Sikiliza, ulikotoka umetoka. Sasa hivi uko ndani ya safina. Forget about other place. You are in the womb. Forget about the, oh hallelujah. Unasema tulikuwa tunaku, no, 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 no. You are in the place. Mungu amekuweka kwa tumbo, maana kuna kitu kinataka kuzaliwa. Huwezi kwenda kwenye mpira, huwezi kuangalia TV, huwezi kurukaruka, huwezi umekaa. Mwambie rafiki yako uko kwa tumbo. Uko kwa tumbo. Unajua kile kitu ambacho nimejifunza kanisani, watu wanataka wazae wakiwa wanaimba mziki. Huwezi kuzaa ukiwa unaimba nyimbo, utazaa ukiwa unalia. Hii ndo kanuni ya Mungu. Huwezi kuzaa unaangalia TV, saa nyingine unaogopa, saa nyingine kuzaa mwanamke anaogopa, hajui kesho yake itakuwaje, hajui atarudi. Ndio maana wanasema prophet niombee, maana naenda kujifungua, sielewi nitakuwaje. Lakini ndani ya tumbo aliomba Mungu ampe mtoto, lakini katika leba hajui nini itatokea. Ndio maana mambo makubwa yanapotaka kuzaliwa, unafika kwenye hofu, unafika kwenye woga, unakuwa uncomfortable, lakini oh, ya. Ndio maana mtoto akizaliwa kabla ya muda anaitwa njiti, na ni gharama kumtunza kuliko anavyokaa kwa tumbo. I don't know if people they understand. Mtoto akizaliwa kabla ya siku, kumtunza mpaka afike mahara, it's very expensive. Ndio maana unakuta kuna watu wameharakisha miujiza ambao ni njiti, haijafika wakati wake, wanalia ndani ya kanisa kwa sababu hawajui gharama, wameitafuta wao. Mungu alikuweka kwa tumbo, anakuambia subiri mpaka miezi 9 ifike, kitu ambacho Mungu amepanga kizaliwe, na unaomba maombi ya kuzaa. Cha msingi, kaa kwa tumbo, ukomae, ufike mahala jambo lizaliwe. Naongea na mtu. Ukisoma Biblia, baada ya mvua kunyesha, watu wote wamekufa. Umenielewa? Lakini na safina imekaa katika mlima wa Ararati. Nuhu alichoka kukaa kwenye safina. Alichoka. Cha kwanza akatoa kunguru. Kunguru akaenda hakurudi. Kwa sababu muda wa Mungu ulikuwa haujafika. Na Mungu alikuwa kimya. Hakumzuia. Saa nyingine unafanyaga haraka zako na Mungu ametulia. Ukipata kipigo unaanza kuomba Mungu akurehemu. Hapana. Ya pili akachoka, akatoa nini? Akatoa njiwa. Njiwa akaenda, hata yeye akakosa mahala pa kutua. Anajiuliza, kwa nini Nuhu amenitoa kwa safina and my time is not yet. Akamrudia. Akasema, bwana mkubwa, hapo unanitoa hakuna mahala pa kusimama. Wacha nirudi kwa nini? Kwa tumbo yangu. Njiwa alipomtoa mara ya tatu akarudi na jani amelitunda. Lakini Mungu alikuwa hajasema kitu. Alikuwa hajasema nini? Ilipofika wakati, inasema kwamba Mungu alimuita Nuhu by himself. Nisikize vizuri. Katika mstari wa 15 anasema Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za pamoja nawe. Umenielewa? Lakini akamwambia utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambacho chenye kutambaa Juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Nisikilize vizuri. Wakati Nuhu anatoa kunguru, Mungu hakusema kitu. Alikuwa kimya. Alipotoa njiwa, Mungu hakusema, japokuwa njiwa wanasema kwamba ana alama ya Roho Mtakatifu, hakusema. Kilichofuata, Mungu alivumisha upepo kutoa maji, kwa sababu wakati umefanya nini? Umefika. Ndipo akamwita toke. Baada ya kukaa katika mazingira ambayo sio rafiki. Wewe angalia katika tumbo la mama mtoto anavokaa. Do you think that baby she is comfortable? Kama angekuwa na Mungu amempa zile sense, yuko kwa tumbo. Unaona space ya tumbo iliyowekwa ndani. Na mtoto anakaa pale. Mtoto anakaa kwa tumbo. Na amejikunja mpaka muda wake ufanye nini? Sijui kama unanielewa, lakini amejikunja. Na Mungu amemweka hivyo kwa sababu gani? Mifupa yake inatengenezwa, anakula kasha kutoka kwa mama. Anatengenezwa ndani. Sio sehemu ambayo ni comfortable. Na ndio maana kuna watu ambao wanataka mahala ambapo ni comfortable hawawezi kuwa watu wakubwa, maana hawataki kukaa kwa tumbo. Kuna mtu ananielewa? Lakini hawataki kukaa ndani ya tumbo. Kuna watu wanataka wawe matajiri, hawataki kukaa ndani ya tumbo. Kuna watu wanataka kuwa na ndoa zilizo na amani, hawataki kukaa ndani ya tumbo. Ukitaka kuwa na furaha, lazima upitie tumboni, lazima ujikunje, lazima ukae. Oh, ya. Uko mahala ambapo uelewi, hauelewi, huna ramani yoyote, huoni mbele, huoni nyuma, huoni popote. Kila plani ambazo umefanya zimefail. Umeomba maombi ya hatari, yamefanya nini? Yamegeuka kuwa hatari kwako, sio kwa shetani. Umeomba maombi ya hatari, yamekuwa hatari yako mwenyewe. Bado mambo yanaharibika. Umefunga 40, bado zile 40 hazifanyi kazi. Umetoa sadaka bado, umebeba vitambaa mpaka vya rangi zote, bado mambo hayaendi. Umechukua maji mpaka mlima Kilimanjaro, bado mambo hayaendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umebeba kila kitu, lakini uko kwa tumbo unaona mambo sio kama hayaendi. Ndipo unapoongezeka kwa tumbo. Mwezi mmoja ukiisha unaongezeka, miezi miwili mitatu unaongezeka, miezi 7 unaongezeka. Oh, hallelujah! Watu wataanza kuona dalili ya tumbo la mama, mbona linaongezeka, mbona hawezi kutembea, mbona miguu inavimba. Oh my God, oh my Jesus. Unapoona dalili ya miguu kuvimba, jua mtoto anakaribia kutoka. Unapoona mama hawezi kutembea, jua mtoto anakaribia kuondoka. Unapoona mama hawezi kula, jua mtoto anakaribia kutoka. Kinapozaliwa kitu, hata hamu ya kula uwaga inapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata maombi yanakwisha. Unaingia kuomba, unayatafuta maombi hayaji. Wakati mimba iko na mwezi mmoja ulikuwa unaomba masaa 3. Leo imebaki wiki, dakika 5 humalizi. Ukiona hivyo, Mungu anataka kukuonyesha sio kwa matendo yako bali ni kwa neema. Mungu anatenda kwa jina la Yesu, sio kwa maombi yako bali ni kwa neema. Alilopanga Mungu lazima liwe, lazima liwe. Unajua, ukiwa ndani ya tumbo ukitoka, kumsifu Mungu inakuwa sio shida. Kumwambia Mungu asante inakuwa sio shida. Kusaidia watu inakuwa sio, kupenda watu inakuwa sio shida. Kuombea watu inakuwa sio shida. Maana umepita kwa tumbo, umekaa na ngedere, umekaa na nyoka, umekaa na tumbili, umekaa na nguchiro, umekaa na kunguru, umekaa na kila aina ya wanyama, na unaona kuna watu wamekufa wameelea, uko ndani ya tumbo. Oh, haleluya. Saa nyingine Mungu anakuweka kwa tumbo kukuepusha na gharika, maana nje ya tumbo kuna gharika la maji, utakufa. Kwa hiyo Mungu lazima akuweke mahala ambapo hauko comfortable kwa sababu ya kukuepusha na gharika nje. Mungu akamwita Nuhu, akamwambia Nuhu, zaliwa sasa, Ninakupa space. Unajua unapozaliwa unapewa space. Unaweza ukaenda mahala popote unapotaka, unakuwa na uhuru. Sio lakini alikuwa kwenye safina, leo Mungu anakuambia sasa toka. Kama toka na wanyama. Maana kuanzia sasa kuna wanyama ambao utakaa nao watakwenda polini. Wa kufugwa utakaa nao. Utachagua mahala pa kujenga nyumba, utakaa wapi? Hiyo ni uchaguzi wako. Ni uchaguzi wako. Unataka kuendesha gari gani? Ni uchaguzi wako. Ukitoka ndani kwa tumbo, ni uchaguzi. Unataka ukae nyumba gani? Unataka ukae ghorofa 3 au 4? Ni wewe kuamua. Umeelewa? Lakini unataka kuzaa watoto wangapi? Ni wewe kuamua. Ukitaka 10, yes, Mungu atakupa. Ni wewe mwenyewe. Umetoka kwa nini? Umetoka kwa tumbo. Unakuwa na space. Huwezi kupata space na uhuru bila kupitia kwa tumbo. Na ndio maana kuna watu wanataka kutembea katika upako wa miujiza na hawajakaa tumboni. Hawajakaa nini? Mitume walikaa tumboni miaka 3 chini ya Yesu Kristo before waanze kufanya miujiza. Miaka mingapi? 3. Kabla ya kuanza kutembea kwenye miujiza ya kuponya watu. Miaka 3. Akina Petro wanakemewa, wakamkataa Yesu kwa tumbo. Unajua ukiwa ndani ya tumbo unakuwa very uncomfortable. Petro leo anamkataa Yesu na alitembea juu ya maji na anajua Yesu aliongeza mikate, anajua alifufua Lazaro, anajua alitakasa wakoma. Leo anasema simjui. Ndani ya tumbo mnakuwa hamuelewani, saa nyingine mnakataana. Oh hallelujah. Watu wanaweza wakasema haujaokoka. Hapana, tatizo ni tumbo limekuchanganya, lakini Yesu bado anakukubali kwa jina la Yesu Kristo. Oh hallelujah. Petro anamkataa Yesu, anasema simjui mtu huyu. Simjui kabisa. Na yeye alisema kwamba niko tayari kufa kwa ajili yako. Ameingia kwa tumbo anasema simjui. Tena msinihusishe naye huyu. Usicheze. Anasema mnanihusisha naye huyu mimi? Hakuna. Mikate yote amesahau. Muujiza wa Lazaro umepotea. Sio lakini yeye alitembea juu ya maji anasema Baba, Bwana ni wewe nije, akamwambia njoo. Akaja akapata mashaka taka kuzama, akasema Yesu niokoe. Akatembea juu ya maji anasema sikujui. Unajua ndio maana watu wakubwa duniani wanaofanya mambo makubwa ni wachache. Unajua kila mtu angependa afanye mambo makubwa. Kila mtu angependa atumiwe na Mungu. Kila mtu. Ukiona mtu anatumiwa na Mungu, usitamani anachofanya. Mwambie Mungu, nipitishe kwa tumbo langu na mimi, unitengenezee mifupa yangu, unitengenezee sura yangu, nitakapotoka nisifanane na mtu yoyote. Oh hallelujah. Mungu akamwita Nuhu, Nuhu toka. Alipotoka, cha kwanza Nuhu alimjengea Mungu madhabahu. Alimjengea nini? Cha kwanza. Cha kwanza alimjengea nini? Kabla hata hajaisurvey hiyo land, kabla hata ya kwenda kutafuta niko mahala gani, niko Mbagala au niko Vingunguti au niko Sinza, pale alipotokea akajenga pale pale madhabahu. Naongea na mtu? Kwa nini Nuhu alijenga madhabahu? Kwa sababu alimwamini Mungu kwamba mahala popote atakapokuwa na mahala ambapo Mungu amesema yuko salama. Yuko nini? Tofauti ya watu wanataka wamjengee Mungu madhabahu, wambariki Mungu baada ya kubarikiwa. Kuna watu wanataka wamuombe Mungu, nibariki ili nikutolee, ili nikubariki. Nisikilize vizuri. Mlokole wa kweli ni yule anayemsifu Mungu wakati bado yuko tumboni, wakati ambapo yuko uncomfortable, wakati ambapo haoni mahara, wakati ambapo amezungukwa na kuta, bado anamwamini Mungu kwamba Mungu yuko pamoja nami. Hata katika jambo hili najua kuna jambo zuri litazaliwa. Litazaliwaje hajui. Kamjengea Mungu madhabahu, akachagua wanyama walio safi, akamtolea Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu akasikia harufu. Sema harufu. Mungu akasikia harufu.
Kumbe Mungu huwaga anasikia harufu ya dhabihu zako. Kama Mungu hajasikia harufu, tukisema dhabihu is not necessary money, hapa watu ndo wanafanya mistake kubwa kwamba nadhani kutoa ni hela. Time yako ni pesa. Your time. Unaweza kaa huna hela lakini uko na time. Una nini? Uko na muda. Ukampa Mungu muda wako ni kama dhabihu. Ukampa Mungu muda wako kama dhabihu, Mungu atasikia harufu. Na Mungu akisikia harufu, uwaga hasemi na watu, uwaga anasema na nafsi yake mwenyewe. Nataka nikuonyeshe katika maandiko. Mwanzo 8, niende katika mstari wa 21. Inasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Sema harufu ya kumridhisha. Mungu akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sio alisema na Nuhu. Mungu akasema moyoni. Mungu akasema na moyo wake, hakusema na Nuhu. Unajua kuna baraka zingine Mungu hakuambii, anasema na moyo wake. Na akisema na moyo wake inageuka kuwa sheria kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza alivyosema. Anasema hivi, Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Kwa watu ambao wameamua kumwishia Mungu, Mungu anasema kuna mambo yamekupata. Mungu anasema hata yaruhusu tena kwenye maisha yako yatokee. Anasema na moyo wake kwamba laana ya ukoo ule sitairuhusu tena itokee kwa familia ile, kwa sababu amesikia harufu ya kujitoa kwako. Mungu anatangaza kwenye moyo wake kwamba familia hii kuanzia leo hawatakuwa maskini tena, hawatapoteza tena, hawatadharauliwa tena. Umestruggle vya kutosha, hauta struggle tena. Hii haiko juu yako, maana Mungu amesema na moyo wake, amesema na nafsi yake. Hata kama watu watakataa, hayupo wa kuzuia, maana Mungu amesema na moyo wake.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.